Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Barik ilahi, barik ilahi, ahla Zahra. Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Barik ilahi, barik ilahi, ahla Zahra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeanza na kibwagizo hicho cha kusifu tabia laini za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hapa na wasia wake tuusikilize. Na wasia wa Sayyidina Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Amesifiwa sana na viumbe wengi, hata Mola wake kamsifu Bwana Mtume. Na mmoja mshairi mmoja alikuwa akimba, ya Rasulallahi, ni haki kwetu sisi kukusifu na kukusalia pia, ni jambo lililotukufu. Ya Rasulallahi, ni haki kwetu sisi kukusifu na kukusalia pia, ni jambo lililotukufu. Hizo zote ni sehemu ya sifa za Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Ahadithi ya Bwana Mtume leo naomba tujifunze na nukta za kuelezea tarbia za watoto, malezi ya watoto. Lakini kama nilivyoanza na kasida yangu, Rabbi baraka amani zimfikie Hashima, Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Barik ilahi, barik ilahi, ahla Zahra. Ni kasida tulivyokuwa ibtidaia huko tulikuwa tukisomeshwa na walimu wetu, na sisi tumepata cha kusema juu ya kumsifu Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Bwana Mtume anasema akmalul mu'minina imana, kukamilika kwa imani ya muumini, ahsanuhum khulqa, ni yule aliyokuwa na tabia njema, kama yeye alivyoambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, la'ala khuluqin adhim, la'ala khuluqin adhim. Hakika yeye alikuwa juu ya ubora wa tabia. Kwa hiyo ukamilifu wa imani ya mmoja wetu, ahsanuhum khulqa, ni yule mwenye tabia njema, lakini wa altafuhum bi ahlihi, na akawa na upole na ailatihi na usratihi na familia yake. Lakini akasema la yajtamiu ithnani fi mu'minin, vitu viwili havikusanyiki kwa mtu muumini. Vitu vyenyewe ni vitu gani? Albukhl wa su'ul khulq, ubakhili na sifa zilizokuwa mbaya. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum. Wenyewe walikuwa wakihurumiana, ni sehemu ya tabia njema. Kwa hiyo mtu aliyokuwa muumini, sifa ya ukavu, ubakhili hanayo, na Mtume hakuwa bakhili. Lakini na tabia mbaya pia Mtume hakuwa nayo. Kwa hiyo aliokuwa na sifa ya imani anamfuata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, vitu viwili avipige vita. Hivyo shabaha yetu kubwa kuhusiana na hizi khulq, ni vizuri tukaanza kuziotesha kwa watoto wetu wadogo. Watoto wadogo ni vizuri tukaotesha mbegu ya tabia njema, ili mtoto kumdhibiti. Kibarul ulama, wanazuoni wetu wakubwa, katika research yao hutuhimiza kwamba kipindi cha mabdaia mema na tarbia nzuri kwa mtoto, yani mtoto kipindi muhimu kwake ni kuanzia miaka 4 mpaka miaka 13. Unajua watu wengi sana wana khulqu, wana sayiatul khulq, wana tabia mbaya, kwa sababu kuna tabia nyingi sana ambazo watu wanakuwa nazo ukubwani, lakini asilia yake ni udogoni. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea ule utoto wake, hapo mtu ataharibika jumla jamala. Kwa hiyo watu wote ambao wanaishi na tabia walizokuwa nazo leo ndani ya muamalati makazini, ndani ya muasharati, katika maisha ya kifamilia, mwingiliano kati ya mtu na wazazi wake, mtu na mke wake, mtu na mume wake, yale maisha wanaoishi nayo ni maisha ambayo yamepitia kuanzia kipindi cha miaka 4 mpaka miaka 3. Kama taalimu za Uislamu zilimfuata mapema na zikafuatwa zikatekelezwa ndani ya miaka 4 mpaka 13, basi huyu mtoto lazima atakuwa mtoto mzuri. Kila mmoja namwomba anisikilize katika waadhi huu naotoa au taalimu hii, kwa sababu mtoto wako sio wako peke yako, kwamba hata akiharibika ana nini. Wallahi, hata jamii inamhitaji mtoto mwema. Mtoto wako asiwe mwenye kuja kufisidi na kuharibu ardhi. Hata malaika walishawahi kuyasema, atajalu fiha man yufsidu fiha Wayasfiku dhimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Usimuweke yule ambaye atakayekuja kufisidi ardhi, kuharibu jamii. Lakini Mwenyezi Mungu akasema si wote watakaoharibu jamii, kwa kuambia malaika inni a'lam, mimi najua nini, ma la ta'lamun, yale msoyajua basi mimi Mola wenu najua. Kuna baadhi ya wengine watawakamata watoto wao vizuri na watakuja kutengeneza ardhi, wataijaza yamlaul ardha adalan wa ihsana, wataijaza ardhi uadilifu na wema uliokuwa mkubwa wako. Na hasa moyo wa muumini ni kiwanda cha kutengeza tabia nzuri. Popote anapopatikana muumini na Muislamu wa kweli, jamii inaathirika na hulqu zake. Angalia Bwana Mtume alivyoingia Madina, ilikuwa ikiitwa Madina tu Yathrib, manake kichaka Madina, sio cha kiza cha kila maasi. Lakini baada ya kuingia ikaitwa Madina Munawwara, mji wenye nuru. Sio nuru kwamba yale mataa ya mfalme wa Saudi aliyoyaweka, ni nuru ya amali rasul zilizokuwa tahara, ni matendo ya Bwana Mtume. Hata Mtume asema wala taqumu saa hatta yab'atha Allahu rajula, siku za mwisho kiama kabla hakijafika, kuna mtu mmoja ataikuta ardhi imeharibika, ataijaza uadilifu na wema hadi almuntadhir. Kwa hiyo watu wema wapo na watoto wema wapo. Kwa hiyo narudia tena maneno kusema kuna tabia nyingi sana ambazo watu wanakuwa nazo ukubwani, lakini asilia yake udogoni. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, basi chezea utoto wake. Ili mtoto aleleke vizuri, mpaka tunavyosema tupate ndoa imara, kwa sababu wale watoto imara na watoto wazuri hatuwatafuti ndani tukifunga milango kama ilivyozoeleka. Zile siku za kuposana ndo tunawatafuta watoto walimu, watoto mashekhe, watoto wenye adab. Ahmad Shauki asema laisa aljamala biathwabin tuzayyinuna walakina aljamala jamala alilmi waladab, si uzuri kwa maguo makubwa tu mtu kuwa nayo, lakini uzuri wa mtu ni elimu, alafu ndani yake kuwe na adabu. Adibu auladakum, waadabisheni watoto wenu. Tuwaadabishe vipi? Mtu wa mwanzo wa kumwadabisha mtoto kwanza ni baba. Malasafi shadid, baba wengi hawana muda wa kukaa na watoto wao. Baba ndo mlezi, na ndo maana japo ni jambo lina ikhtilafu, lakini binadamu akifiwa na baba huwa anaitwa yatima. Imamu Shafi rahimahullah ameitwa yatima, si kwamba hakuwa na mama yake, alikosa baba. Ewe baba, nisikilize uliopewa mtoto yake. Lakini pia Hafidh Ibn Kathir Damashqi ametulea tafsiri ya Qur'an inaitwa Tafsirul Azim, na akatunga kitabu chengine kinaitwa, ana vitabu vingi, Qasasul Anbiya au Qusasul Anbiya. Pia ipo Qasasul Anbiya ya Ibn Kathir Damashqi. Huyu pia amehesabika ni yatima kwa sababu alikosa faradhi ya kukaa na baba. Angalia nafasi ya baba kwa mtoto. Ulama kibaru wanasema baba ana asilimia 84, ana asilimia 80 za kumlea mtoto na mtoto akafuata maadili mema. Yani baba anatoa asilimia 80, karibia mtoto awe na kopi ya baba yake, lakini mama ana asilimia 18. Sasa huyu mama mwenye asilimia 18, huyu mtoto hasatan kama ni wa kiume hawezi kumfanya baba huyu.
Ili mtoto awe na sifa za kiume zenye kupendeza, lazima awe na baba, mama hawezi. Na ndio maana katika saikolojia hugging tunaita bashir, kukumbatia. Wanasema mtoto akikumbatiwa na mama na atakapokumbatiwa na baba, lile kumbatizi la baba akimweka kifuani, fihi vitaminati, kuna baadhi ya vitamini ambazo zinastawi katika kapasiti ya ubongo, mukh wa mtoto. Anakuwa ana tawila almada, ana ile extra maili kuwaza, ana focus mbali, yani anakuwa kiakili, kwa sababu kumbatizi la baba lina vitamins kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Allah, hii miujiza mikubwa. Na ndio maana mtoto yoyote ambaye hakupata suhuba ya baba, hakupata kukua na baba, huyo atakuwa na tatizo la kisaikolojia hata atakapokuwa mtu mzima. Ewe baba unayetelekeza familia yako, ewe baba unayemfukuza mke wako, watoto wanalelewa ukweni huku, watoto wako huwapi muda, kwa sababu wanasema kitaalamu, kwa siku mtoto umbebe mara mbili. Yani mtoto unapomwona na kufuata vile anavyokukimbilia, basi msaidie kwa kumbeba mpaka umweke mikononi, ahisi amekaa mikono salama ya baba yake. Kuna vitu anafili, kuna vitu anavuna. Kwa hiyo watoto hawataki nyadhifa uliokuwa nayo, lakini pia watoto wako hawahitaji ushekhe uliokuwa nao. Watoto hawamtaki shekhe, wanamtaka baba, wanamtaka baba. Ndio maana unaambiwa vitu vinne viheshimu sana, arbaatun khisal, mambo makubwa manne uyape taadhima, uyaheshimu kuliko kitu chengine. Awalan, kitu cha mwanzo kabisa ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni first class, hawa underline, pigia mstari, hawa wawe wa mwanzo kabisa. Kitu cha pili ambacho itakiwa ukijali na kukipenda ewe baba ni kumpenda mke wako. Ana kama ni mke ni kumpenda mume wake. Mwingine asema la, hapa watoto, mtoto ni abiria ambaye anashuka njiani. Mtoto kuna kipindi utaachana naye, atakuwa na makuzi yake, lakini huyu mume huyu utazikwa naye. Huyu ni abiria ambaye unasafiri naye mpaka mwisho wa safari, ima akuzike au mzike. Alaisa kadhalik? Sema bala. Ndivyo sivyo? Sema ndivyo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, kuna baadhi ya watu wanashughulika na mtoto kuliko hata baba, mpaka wanasahau fa ansahum anfusahum, na wakasahaulishwa nafsi zao kwamba hata huyo mtoto mwenyewe ametoka hapo kwa huyo mzee, kwa huyo baba huyo. Waswahili husema katika methali yao, usiache mbachao kwa msala upitao. Kwa hiyo kitu cha pili baada ya Mwenyezi Mungu na Mtume ni mke wako mpenzi au ni mume wako mpenzi wako, habi wako. Kitu cha tatu kinachofuatia, your family, ni familia yako, ni watoto wako, ni watoto. Hapo biashara haijaingia bado, biashara haijaja hapo bado, kazi haijaja hapo. Kitu cha tatu muhimu cha kukizingatia ni kitu cha kutoa muda na familia yako. Wajali watoto wako. Tabaan, watoto ni maua yetu, na kipindi chao muhimu watoto cha kufurahi nasi ni hichi kipindi wanatambaa, wanaanza dedede, wanaanza kutembea kabla hawajaingia baleghe, kipindi cha miaka 4 mpaka 13. Hiki ndio kipindi mtoto ni ua. Lakini leo sisi hatuna time na watoto wetu. Hili ni kosa kubwa sana. Tuna time na kazi zetu, na wakati kazi inaanza baada ya watoto. Kwa hiyo ni vizuri ewe baba ukatoa muda.
Unajua, ukirudi kazini ukatoa nguo zako, ukatoa kilemba chako, kanzu yako, ukaanza kufukuzana na watoto wako, mkaanza kucheza, ukaweka vifuani watoto hawa. Mara nyingine ukawa unacheza na wao watoto kombolela. Baba au mwalimu hawezi, lakini watoto hivyo ndio wanavyopenda. Umejificha pahala ukamwambia Fatuma, unioni, unioni, Zainabu unioni, oh, umeniona. Hivyo ndio watoto wanavyopenda. Lazima uwe romantic na watoto wako. Usipowapa furaha watoto wako, hakuna atakayewapa furaha. Sasa hebu leo njoo pamoja na Shekhe Othman kudondoa dondoa baadhi ya aqwali ulama, hizi kauli za wanawazuoni. Hata Mtume rehma na amani ziwe juu yake alirejea hadithi akasema, ndo maana Mtume nilimwimbia Rabbi baraka amani zimfikie Hashima Muhammadu mdhamini mwenye tabia laini, Muhammadu mdhamini mwenye tabia laini, bariki ilahi, bariki ilahi ahla Zahra. Pananikosha hapo, mwenye tabia laini, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, tabia zake anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa watoto wake, familia yake, na mimi ni mbora kwenu juu ya familia yangu, sallallahu alayhi wasallam. Natamani nami Mtume angekuwa ni baba yangu sallallahu alayhi wasallam, mwenye tabia laini, Muhammadu mdhamini, mwenye tabia laini. Kwa hiyo kitu kilichokuwepo muhimu ni kila mmoja kuwa na tabia laini kama za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Kama nilivyokwisha kusema, ili mtoto awe mwanaume kamili au awe mtoto wa kike kamili, ni vizuri akapata sana malezi ya baba. Tuepuke malezi ya aina nne. Haya ni muhimu sana, na hapa ni azime masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Ewe baba, kama ushakubali kurelaksi na watoto, naomba uepuke malezi ya aina nne. Malezi ya mwanzo kabisa, malezi ya kimabavu. Kuna baadhi ya kina baba si wema, wanalea watoto wao utafikiri hawajawazaa wao. Malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili, ukali uliopitiliza kwa mtoto. Hili si jambo la busara. Mpaka mtoto, unajua kuna baadhi ya watoto ni wakatili baada ya kukua, lakini kwa sababu walifanyiwa vitendo vya kikatili chini ya umri wa miaka 4 mpaka 13. Hiki ni kipindi cha kuisafisha sana akili ya mtoto. Baba anaishi malezi ya kimabavu. Yuko mama mmoja alitafuta ushauri kwa mwalimu, lakini ushauri kuhusiana na masala ya counseling, mwalimu huyu lakini alipofika alienda kujishauri mambo mengine, kisha kuwa mtu mzima. Lakini cha mwanzo anamwambia mwalimu yule, ewe mwalimu, ama hakika mimi simpendi baba yangu. Baba yangu mzazi alionilea namchukia sana kupitiliza. Unamchukia baba yako? Ambia naam. Na baba yangu hata akifa leo hutolia? Ambia sio kulia, Hata kwenda kuzika siwezi kwenda kumzika, kwa sababu babangu alinipa malezi ya kimabavu ya kikatili. Babangu nilimuona live mubasharatan akimpiga mbele ya macho yangu mama yangu, akiyateremsha machozi ya mama yangu. Kuyaona mimi machozi ya mama yanadondoka, huzuni za mama zilifuatia kwangu. Baba hakuwa na smile, na baba wengi kama hawa wapo wanaofanya vitendo vya kikatili, lakini asimpige mama tu, nami akawa ananipiga kwa kuniadhibu. Lakini baada ya kuniadhibu akatamka neno zito la ansaha, silisahau neno hili mpaka naingia kaburini. Akamwambia mama yangu, hata huyu mtoto mwenyewe nahisi umenibambikia, si wangu mtoto huyu. Basi nikawa naogopa pengine atakuja kunichinja siku moja baba huyu katili. Na baadaye mpaka akawa anamkataza mama yangu kunipa chakula, na akinipa chakula ataadhibika kweli mama huyu, na akawa anafuatilia ili nisile, mpaka mama yangu akatafuta kibanda cha mbwa ambapo tulikuwa tukifuga sisi mbwa, akawa anapeleka chakula kule kwenye kibanda cha mbwa. Kisha ananiambia, mwanangu, ukiona vipi unavizia unaingia kwenye banda la mbwa, kwenye lile beseni la mbwa nimekuwekea chakula, usije ukafa na njaa. Kwa hiyo baba alikuwa kila saa anaangalia anakula saa ngapi huyu, anamvizia asile. Kumbe mtoto akitizama kulia kushoto hamuoni baba, anaingia kwenye banda la mbwa anakwenda kula chakula alichowekewa na mama yake. Amekuwa katika hali hii, anawezaje kumpenda baba kama huyu? Anasema anamchukia sana baba yake aliokosa huruma, mwenye moyo mkatili kiasi kama hiki. Kwa hiyo baba, kitu cha mwanzo, jitahidi sana katika tarbia, malezi yako, usimlee mtoto kimabavu. Lakini kitu cha pili, unaweza ukaona uko sawa lakini uko wrong. Usimbebeshe mtoto sheria nyingi kuliko umri wake. Kuna watoto wanawekewa sheria la haula wala quwwata, sheria zinakuwa nyingi kuliko umri wake. Ni muhimu kuwahimiza kusoma, lakini iko muda wa kurelax. Mtoto halali, umerudi shule, chukua madumu kachote maji. Umesharudi, fua nguo zako. Umeshafua nguo, haya nenda kajisomee, nenda madrasa, kaa hivi. Nakwambia wewe usiwashe, oh, sijui kataka kuwasha TV, zima TV, zima TV, ondoka. Sheria nyingi nyingi nyingi, hana hata time ya kurelax, na kwake analimotiwa. Huyu hawezi kuwa na akili za kisawasawa. Usimbebeshe mtoto sheria nyingi kuliko umri wake. Unatamani awe mzuri, lakini ukizidi kukaza unaharibu. Lazima mtoto awe na sheria zake kidogo, umwachie. Mara nyingine unamkuta mtoto, mfano mathalan, katika kumwongezea sheria, anaweza akawa mtoto anakuja sebuleni, ni mdogo, akaanza kutandua vile vitambaa, anatupa, anaongeza kazi. Lakini mwachie huyu mtoto, kwa sababu unavyomwachia huyu mtoto kufanya kazi kama hizi, kuna kitu anaongeza kichwani mwake. Mwache achezee vitu ambavyo hawezi kututia hasara, mwache achezee. Kama simu akiishika hawezi kuharibu, mwache achezee. Kama kuwasha TV hawezi kuharibu, mwache awashe. Hata kama ameshika glasi, kama hawezi kuwa na madhara kwake wala kwetu, mwache. Lakini sio kila kitu acha, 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 acha. Sheria zimekuwa kali, zimekuwa nyingi sana. Mwache mtoto, na mara nyingi umnunulie na vitu vya kuchezea mtoto, pamoja na ukame wa hali. Lakini pia mzazi kufanya mambo ya kumwaibisha mtoto bila kujali hisia zake, hili nalo ni tatizo kwa baadhi ya wazazi. Malezi ya kuepuka kulea kimabavu, kumbebesha mtoto sharia nyingi sana. Lakini jambo la tatu vile vile, mzazi kufanya mambo ya kumwaibisha mtoto bila kujali hisia zake. Watoto huwa hawasahau. Kuna baadhi ya wazazi ni single mother, Yuko na mtoto wake pengine wa kiume, mtoto yule ana wivu na mama yake, lakini mama huyu ameshindwa kustahimilia mihemko yake, anatongozwa mbele ya watoto, na mara nyingine anakosa haya, anamuingiza mwanaume analala ndani na watoto analalamika. Kwa kweli hii sio tabia nzuri, tabia hii hata nami na ilaani. Acha kuwaathiri watoto. Mtoto yeyote ambaye alishashuhudia kitendo kama hiki akuwe hawezi kulisahau hili jambo mpaka anaingia kaburini, na mara nyingi atakuwa automatically hawezi kukupenda. Wazazi wengi wanalalamika watoto hawanipendi, lakini kuna vitu uliwakwaza katika maisha yao. Umaskini usiwe sababu, ubachela usiwe sababu. Hata wazungu hawajakosea waliposema bachelor is very stupid. Mara nyingine mtu single ni mtu mpumbavu mpumbavu, mjinga mjinga. Kwa hiyo wazazi wanafanya baadhi ya mambo, waogope hisia, kuziumiza hisia za watoto, wasiwaaibishe. Mfano, yuko mzazi mmoja, yuko kijana wa kiume, hivi sasa ni mtu mzima na familia yake, naye pia hampendi babake, anamchukia babake kama yule dada alilomtaja. Wakati anaanza kuelekea machuadi kijana huyu, bahati mbaya alikuwa na tatizo la kutabawal fi layl, amekuwa kikojozi usiku anakojoa. Hii ni sehemu ya maradhi, mara nyingine ni katika maradhi ya kurithi au ni mashetani. Basi baba alikuwa akitumia ubavu mkubwa kumchapa mtoto aache tabia ya kukojoa, na huyu mtoto anajajasti asinywe maji, lakini ikifika ile time yake lazima akojoe na lazima apigwe. Kwa hiyo kila siku lazima anapigwa, na yeye mwenyewe hapendi ile hali imtokee. Lakini baba hakuwa mrehemevu, hakuweza kumwelewa, akamwadhibu kimatendo. Kwanza kabisa akamwathiri kisaikolojia, kwa sababu katika chumba anacholala akawahamisha watoto wote, asema ondokeni, mumwache huyu kikojozi. Kila mgeni akija, huyu analala peke yake, huyu ni kikojozi. Lugha ya leo asema anaona noma, anamwaibisha mtoto wake. Sasa siku miongoni mwa siku, mpaka akafikia stage mzazi huyu kumuadabisha huyu, asema ili godoro lisianikwe ili anukiwe, na chumba mchana kinafungwa, usiku kikifunguliwa kinanuka, anaingizwa akala ile mtoto. Angalia mambo ya ukatili mkubwa. Ni kweli ni mikojo yake, lakini hajawa selo bado. Wakati mtoto yupo wastani wa darasa la 3 kwenda la 4, tabaan ni mtoto mkubwa, akaenda shule, piga pasi nguo zake. Huku nyumbani baba akafungua kile chumba cha mtoto wake, kisha akamchukua mtoto mwingine akambebesha lile godoro, akaambia beba ile godoro linalonuka mikojo kichwani, twende nalo mpaka shuleni kwa yule bwana. Kufika wanafunzi wameattend kwenye mistari pale, anamwambia mwalimu, samahani kuingia ghafla katika darasa lako na nimekuja on time, wakati mzuri, watoto wote shule nzima wako mistarini, nataka munitolee mwalimu mwenye godoro hili nani? Mwenye godoro lake. Watu wote wameshika pua, linanuka jeusi, linatia aibu. Asema, anatangaza, mwenye godoro hili atoke mwenyewe hapa, mwenye godoro lake. Basi yule kijana akatajwa, mtoto wa yule mzee, kaambia pita mbele. Watu wote wanacheka shule nzima. Kisha yule baba naye anasema, mnamuona mtu mzima hovyo, godoro lake ndo hili, tena kikojozi anakojolea. Kwa hiyo mwalimu huyu ndo anapolala hapa kikojozi, mzombeeni kidogo. Zamani ilikuwa kuna yale mambo mtu akiwa anakojoa anabebwa kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia, kidedea. Watu walikuwa wakiimbiwa nyimbo kama hizi, alafu vitu kama hivyo mfano wake, kwa sababu mtu ukakojoa.
Sasa zilikuwa zinawaaibisha watu. Madaktari wa tiba za kiasilia kama sisi mpaka leo tunatengeza dawa kwa sababu ya watu kukojoa, kwa sababu ni maradhi. Kwa hiyo dawa hizi ni kwa ajili ya watoto wadogo, lakini na watoto wakubwa. Wako watu mpaka wameingia kwa ume zao na wanakojoa, na tunashtakiwa kesi kama hizi, na hatuwalaumu hawa watu. Ni tatizo, ni tatizo hili linatokea, hakuna anayetaka. Sasa mtoto yule akawa ameaibika, dunia imemcheka, shule imemcheka, ameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo huyu mtoto huyu hawezi pia kumpenda baba. Kwa hiyo wababa wengi wanasahau watoto kwa sababu wako bize na kazi zao na wanafanya malezi yasiokuwa sahihi. Sasa tufanye nini? Tufanye nini? Naomba tufanye malezi bora kwa mtoto. Kila mzazi alozaa anayejua uchungu wa mtoto. Tuna methali yetu ya Kiswahili, uchungu wa mtoto aujuaye mzazi. Sasa wewe mzazi, naomba tumlee mtoto. Utafanyaje ili mtoto wako awe mwenye furaha? Mkuze awe na furaha ili alete mtu mzima mwenye furaha. Mkuze mtoto awe na happy, awe na saada, awe na furaha, awe very happy muda wote. Ile happiness search, kuitafuta furaha. Fa aina tujatu saada, furaha inapatikana wapi? Na wewe pia unaweza ukawa source, chanzo cha kuleta furaha ya mtoto wako. Kwa hiyo na mimi nakuambia mkuze mtoto wako awe na furaha ili umlete mtu mzima mwenye furaha. Kuna watu wazima hawana furaha kutokamana na makuzi walioyapata kutokamana na malezi ya wazazi wao. Sasa ili awe na furaha mtoto, jambo la kwanza la kuzingatia, kwanza kabisa jifunze kusoma hisia zake. Zingatia mambo takriban 10 haya. Jifunze kusoma hisia za mwanao, kwa sababu umemzaa wewe, ukitoa muda utajua hisia zake. Mtoto wako katika michezo anaenjoy kiasi gani? Nani anamnyanyasa katika michezo yake? Mtoto walimu uliowakabidhi wanamlea kiasi gani na wanamwadhibu kiasi gani? Mfuatilie mtoto huyu, zijue hisia zake. Mwanangu mambo gani anapenda kumfurahisha na vipi vinamuhuzunisha, kipi kinamuuma. Nayemwachia kumlea kama ni house girl, house boy, anabaki katika mikono salama. Jua kusoma hisia za mtoto wako. Ukizijua hizo utamfanya mtoto awe mwenye kuwa na furaha. Kitu cha pili, mpe mtoto muda, mpe uhuru. Mtoto wako usimpe sheria nyingi kama nilivyosema, wakati mwingine mpe time. Mtoto akipata time, sio kwamba muda wote utakuwa unamwachia tu. Naam, kuna baadhi ya faraidhi zake utamtight, lakini kuna watoto wengine hawako huru. Mpe mtoto time akutane na marafiki zake, abadilishe fikra, ndo anakuwa, asiwe kama kuku wa kufugwa. Kuna kuku wa kienyeji na kuku wa kufugwa. Kuku wa kufugwa ukimwachia hapo haogopi hata watu, so kishazoea mikono ya watu, kusogezewa chakula na watu, hata kukimbia hawezi. Lakini kuku wa kienyeji unakuta kumkamata ni shughuli, na ni mkali na ana power na pia ni mtamu. Kwa hiyo pia mtoto wako mpe muda, mpe time, akutane na huyu, akutane na yule, akutane na changamoto za hapa na pale. Mpe time mtoto wako, usiwe muda wote umemshikilia. Mpe time mtoto wako. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mnunulie vitu vya kuchezea. Mpe uhuru wa kucheza, lakini pia mnunulie vitu vya kuchezea. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, katika nyusia alomuhusia ndugu yetu kaka yetu Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, alimwambia katika nyusia ya mambo 10, wape familia yako matumizi kwa kadri ya uwezo wako.
Una uwezo wa kumnunulia mtoto wako baisikeli, mnunulie baisikeli. Una uwezo wa kumnunulia gari ndogo za kuchezea, mnunulie. Bastora zile, toi zile za kuchezea, mnunulie. Vitu vya kuswim kama ni mtoto wa kike, vya kupikapika, visufuria, mnunulie mtoto. Pamoja na ukali wa maisha, miongoni mwa kutafuta maisha, basi ukiwaridhisha hawa, Mwenyezi Mungu anakufungulia. Wababa wengi wamekuwa mafukara kwa sababu ya manunguniko ya watoto wao, hawapi maisha yaliyokuwa sahihi. Si kwamba ukiwa mkali, maana kuna baadhi ya kina baba watoto wake zamani wameharibika. Sasa huyu anayekuja hivi sasa anamtolea ukali, usiwe mjinga kama wenzio waliopita, unamharibu na huyu. Malezi bora, mpe muda, lakini mnunulie vitu vya kuchezea. Kwa hiyo mtoto akichezea vitu, pia akili yake inakuwa ina power za hali ya juu. Mtafutie gemu nzuri ambazo hazina maasia, hazimpotezi mtoto. Mwekee vitu vizuri. Mara nyingine pia kuna baadhi ya vitu ambavyo mtoto anatizama, baadhi ya picha ambazo zinamsomesha ABCD, alif B T F, zinazungumza Kiarabu. Mwekee mtoto, mpe taalimu, zinampa hamasa ya kusoma. Kuna baadhi ya vitu tu vyenyewe vinasoma Al-Qur'ani, unamkuta mtoto anazoea, anajua kuita asad, timsaha, maa. Unakuta kuna vitu kama hivyo. Mtafutie vitu vya kuchezea, mtafutie football mtoto apate kuchezea. Hili nafikiri ni jambo la tatu. Ama jambo la nne, mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake. Watoto wasibanwe sana. Hakuna alozaliwa mbumbumbu mutlaqun. Mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake bwana. Mtoto huyu ana idea ya kuwa comedian kwa njia ya kheri. Hata Bwana Mtume alikuwa na comedian wake Kharbako ibn Amr almaarufu Dhulyadaini radhiyallahu ta'ala anhu. Angalia, huyu alikuwa akipenda kufanya comedy mbele ya Rasulullah na Mtume akicheka. Hata katika kadhia Mtume salatu dhuhuri kuwasalisha watu rakaa mbili ama salatu al-asr, watu walikuwa wakimwogopa kumkabili Mtume, wanaona kama yuko very serious. Wakasema rafiki yake Dhulyadain ambaye anaitwa Kharbako ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhu, ambia huyu ndo anaweza akamuingia, na akaenda akamuonesha Mtume mambo kidogo, Mtume akacheka, kisha akamwambia, ya Rasulullah, umetusalisha rakaa mbili, ana sita, umesahau au ndo ni wahi? Akasema laqad nasitu, nimesahau bwana. Haya, twendeni tukarudie tukamilishe mbili zilizobakia. Kharbako ibn Amr. Kwa hiyo mtoto wako pia akiwa mtu ya mzaha, ni mtu wa mzaha mzaha, mtundu mtundu, mwachie, pengine ndio kipaji chake, na watu kama hao hata ndani ya dini wanahitajika tabaan. Lakini mtoto wako pengine kipaji chake ana sauti mzuri, anajua kuimba shairi, anajua kusoma, usimbane, usimtaiti. Ukitoka na gari uko naye, ukirudi nyumbani hutaki atoke, mwachie aoneshe kipaji chako. Of course mbele yako hawezi kuonyesha, mara nyingine mbele ya wenzie ataonesha madrasa. Hata hao waimbaji pia walikuwepo zama za Bwana Mtume, shuara Hasanu Thabiti radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Hasan ufasaha wake alikuwa akimwimbia Mtume na Mtume alikuwa akienjoy sana kwa maarifa makubwa haya. Jazahullahu khaira, Mwenyezi Mungu amlipe Sayyidina Hasan, mshairi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtoto wako pia kama ni mtu wa mazoezi, mwache aoneshe kipaji chake. Ni mtu wa magari, mwache aoneshe kipaji chake. Zamani, Mwenyezi Mungu amtawilishie mamangu umri na ampe baraka, nilikuwa na talenti sana, nilikuwa napenda magari ya lal asaf, hadith wala haraj. Namsumbua, namlilia, hata nikiona gari kubwa limepita namlilia nipewe mimi. Hapo niko nursery school. Basi naye hanivunji moyo, ambia nitakununulia lile lile, nitalinunua bila kufikiria maskini atalinunua wapi. Kweli talenti ile ilinikubali mpaka nilivyokuwa mtu mzima, nilipopata opportunity ndogo nikaambiwa, unataka tukusomeshe mambo ya wiring TANESCO au tukusomeshe magari? Moja kwa moja nikasema nataka magari, na nilikwenda garage na nilifanya vizuri, niliacha athari mpaka leo. Na hata leo pia niko na pengine na gari nyingi au na gari zaidi ya moja, so automatically Ni hobi yangu, nilikuwa napenda gari, basi mpaka leo nimekuwa mwamba katika magari, nayajua vizuri, lakini hakunibanabana mama yangu. Lakini jambo la pili, nilikuwa napenda kujifanya kama dokta dokta, basi huwa tabia yake huyu mzazi aliona mbali sana, na haki ya kumpenda na kumwombea dua, na wazazi wote waige basi kwa mama yangu alichokifanya. Basi mara akawa ananiletea vitu vya kutibia nikiwa mtoto, mara ananiletea gari. Basi kweli ilikuwa ni kipaji. Mpaka leo hii angalia, nimekuwa daktari wa tiba za kisuna. Hata juzi nilikuwa namwambia, wewe ulikuwa umeyajua malezi mapema wewe. Lakini pia yuko dada yangu mmoja alikuwa anapenda mambo ya kucheza cheza, mama akamletea kile kisegere cha kucheza. Maanake baadaye alikuja kuwa msanii wa Bongo Movie hizi, lakini alivyoitambua haki baada ya kusimama katika dini akaacha tena mambo yale. Lakini ni kuonesha kwamba hakuna mtoto anayezaliwa mbumbumbu. We mtoto wako ana talenti gani? Unamgadi sana, mwachie aoneshe kipaji chake. Drawing, mwingine ni mchoraji, mwachie aoneshe kipaji chake. Unamwona mtoto anaanza kuchora chora, akichora nyumba, ambia huna cha kufanya, ujinga mtupu, unaandika andika, hem toka hapa. Mwachie aoneshe kipaji chake, mpongeze, mpongeze. Maneno mazuri hata nami nayaona mazuri, na wewe naomba uyatekeleze. Sijui hata ili ni neno la ngapi. Mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake. Lakini pia katika sifa zetu 10, pia usitumie ukali kila wakati. Usitumie ukali, hili ni jambo la tano nafikiri. Usitumie ukali kila wakati kwa mtoto. Ukali ni kitu kibaya mno kwa mtoto. Lete hichi, wewe nimekuambiaje, toka. Hapana, inatakiwa uwe mzazi rafiki, usitumie ukali kila wakati. Kitu chingine muhimu, malezi haya, na si baba peke yake, hata mama. Jitahidi sana kujali usingizi wake mtoto pamoja na chakula chake. Hivi ni vitu muhimu kwa mtoto. Pamoja tunampa good time ya kucheza, tusimbane sana, tusimpe sheria nyingi, lakini pia mtoto wako kipenzi, jitahidi sana ujali usingizi wake. Sio mida mkesho ni weekend, ni Saturday, ni Sunday, hakuna kwenda skuli, atatizama TV mpaka saa 8 za usiku. Usingizi kwa mtoto ni tiba. Idh yughashikumun nu'asu amanatan min wa yunazzil alaykum minas samai maa. Si unaona usingizi ulivyokuwa very important, mpaka watu katika vita vya Badri panga zinatembea. Idh yughashikumun nu'as, Mwenyezi Mungu akawastarehesha kuwapa usingizi kidogo ili wapate kupata nguvu watu wa Badri. Jali usingizi wake, analala saa ngapi? Analala muda wa kutosha, kalala mchana. Kuna watoto mchana hawalali mpaka wachoke wenyewe, mpe time pia ya kulala. Lakini jali na chakula chake. Kuna watoto wanapata utapia mlo, mashavu yanavimba, yanashuka, matumbo, miguu membamba, kwa sababu wanakula viporo watoto wadogo. Kweli uko na mfanyakazi, umempa, umemwajiri, lakini lazima tajassas, fanya bahthi, fuatilie, patiliza, fuatilia, hivi mtoto ameshalishwa sawasawa, ameridhika, ameshiba. Mtoto wako ni wako, mwingine hawezi kukulelea mtoto kama we mwenyewe. Sasa miida kuna hausigeli, we ndo muda wote ni kujiangalia kwa kioo, huna habari na mtoto. Mtoto mwenyewe 2 years. Mtoto ni mali yako, mtoto ni maua yako, ni maua yako. Angalia, hili ni zahara. Mtume alikuwa akipenda watoto, na haya yote Mtume alikuwa akiyafanya. Mtume alikuwa akiwabeba jukuu zake Hasan na Husaini mgongoni akitembea nao. Mtume alikuwa na tarbia. Rasulullah, Rabbi baraka amani zimfikie hashima Muhammadu mdhamini mwenye tabia laini, Muhammadu mdhamini Mwenye tabia laini, barik ilahi, barik ilahi, ahada Zahra. Mtume tabia zake laini, alikuwa akiwabeba wajukuu zake, akiwakumbatia. Basi na wewe jali chakula chake, jali na usingizi wake. Jambo la sita, pamoja na mapenzi, hatua ya ukuaji mtoto katika kumtia furaha pia usimsaidie kila kitu mtoto. Umsaidie, lakini usimsaidie kila kitu. Hapa kuna protocol kubwa. Tunazungumzia 40 13, kuanzia miaka 4, nazungumzia 4 13, miaka 4 mpaka 13. Hiki ni kipindi tunakizungumzia. Hichi kipindi kina miko, sio alimradi tu ulee. Tunataka utuletee mtoto atakayeifaa jamii. Jilun jayyidun, taka kizazi kipya chenye maana kubwa na kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo mtoto kipindi hichi usimsaidie kila kitu, baadhi ya mambo mwache ajisaidie mwenyewe. Unamuona mtoto amekaa kwa kochi ataka kushuka, basi wewe unamsaidia, mwache ashuke mwenyewe. Mara nyingine mtoto kadondoka, utaka kumwokota, mwache ajinyanyue mwenyewe. Mara nyingine mtoto anajaribu kunyonga baskeli imedondoka, unataka kumshikia, mara nyingine mwache ajisaidie mwenyewe. Hapa kuna mambo makubwa ya kisaikolojia hapa. Ndio, kuna baadhi ya mambo unaona hapa ameweka hard sana, uwezo wake umeisha, itakiwa umsaidie, utamsaidia. Lakini mambo mengine mwache mtoto. Amepiga mpira mbali, mwache aufuate mwenyewe, aurudishe, apige tena, usimsaidie. Mara nyingine anawasha kitu kinamshinda, anakasirika, usimsaidie. Ukiwa na tabia kila kitu unamsaidia, hata atakapokuwa mtoto umempa athari ya miaka 4 mpaka 13, mpaka litakuwa jitu zima hilo, na mijitu mizima ya sampuli ni mingi. Hawezi kusolve kesi hata zinazohusiana na life yake. Unakuta ni mtu wa miaka 40 anakwaruzana na mke wake, anampelekea kesi mama yake. Yaani na umri huo ushaoa, ushazaa, lakini kokoro za ndoa utaka kusaidiwa kila jambo, unapeleka nyumbani, unaenda kumshtakia mama, nisaidie ndoa yangu. Ndio maana kila kwa walimu hakuishi, unashindwa kuyasolve mwenyewe. Ndio maana nikasema ni kipindi muhimu huyu mtoto. Jambo la sita pia usimsaidie kila kitu. Kitu cha saba ni kitu muhimu, wazungu wanakiita check in. Hili ni jambo muhimu sana, check in. Hizi ni umuru ad-dakhiliya. Shuf bidakhil, yani check in, mfuatilie mtoto kuhusiana na maisha yake, yafuatilie kwa undani maisha yake, ingia ndani ya maisha yake, fuatilia undani wa maisha yake mtoto wako, fuatilia kwa kina marafiki anaoamiliana nao. Pia muulize, mhoji mtoto wako anajua nini kuhusiana na maambukizi, anafahamu nini kuhusiana na mihadarati, anafahamu nini kuhusiana na HIV, anahusiana nini. Muulize pia marafiki zake ni kina nani mtoto wako. Check in, fuatilia nyendo zake, asije akapata marafiki wabaya. Anajua nini kuhusiana na kujamiana, fuatilia vitu kama hivi, asije akawa mtoto huyo ananajisiwa. Waliyadhu billah, kuna baadhi ya watu wanaonekana wastaarabu, lakini wana mambo ya kishoga shoga ya kizina. Kumbe walivyokuwa udogoni walifanyiwa vitendo vichafu, huko huko ulikompeleka kusoma anafanyiwa kunajisiwa vitendo kama hivi. Kwa hiyo check in ni kitu muhimu sana, mfuatilie mtoto wako anajua nini madhara ya sigara, akueleze kidogo, mfanye rafiki. Sasa hujaona kwamba hili ni jambo muhimu sana hata kuliko shughuli zako. Kwa hiyo toa muda, tenga muda, ifrigh alwakti, tenga muda kwa sababu ya mtoto wako. Haya ni mambo ambayo ni ya kumpa mtoto furaha, lakini kuna vitu Unavyopaswa haraka kwa mtoto uvikemee, na hapa bakora kidogo itasimama. Mtoto tusiwe wakali kila saa, lakini kuna baadhi ya mambo naomba nihitimishe kwayo. Hapa bakora itafanya kazi yake. Kitu cha mtoto kwanza, kwa mtoto ambacho ni kibaya kwake ukikemee, na ile bakora yako itakutilia baraka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kuiweka bakora ndani. Mwenyezi Mungu anairehemu nyumba hii ambayo inaweka bakora ndani kwa sababu ya watoto. Bakora kwa mtoto ni sawa na kumwagilia mbolea katika shamba au maji katika mmea, lakini si kila pahala atapigwa. Katika mambo kama haya mtoto atafinywa kirafiki. Jambo la mwanzo ambalo mtoto ataharibika umuonye nalo lisiwe mtoto kuonyesha hasira zake kwa vitendo. Pale mtoto anapokasirika, ameudhiwa, amekosa kitu chake, akionyesha hasira kwa vitendo, vimba uso, anakuwa kama mtu mzima, anasweti, anaonyesha hasira kwa vitendo. Mtoto huyu anaonyesha hasira kwa vitendo, anakuwa kama mtu mzima vile anavyo change. Lakini mara nyingine anavunja vitu huyu mtoto, unamkuta ameshika simu anapiga, hajali, ameshika bakuli analirusha, au utamkuta mtoto huyu utakuta anampiga mwenziwe jiwe, na yeye mwenyewe anaenda kujipiga kabisa ukutani, analia. Hii ni tabia ambayo si nzuri, na kwa bahati mbaya baadhi ya wazazi huona kama ni sifa nzuri ya ukuaji kwa mtoto. Hii sio sifa hata kidogo. Wanawachuoni wanasema si sifa nzuri, si sifa nzuri. Mpaka utamsikia mtu anasema, yani huyu akishakasirika atatupa kila kitu. Hii si sifa njema, ni sifa ambayo ya kurekebishwa, japokuwa baadhi ni matatizo ya kisaikolojia. Mtu akiwa na matatizo kama ya kifafa mtoto, au ameshikwa na mdudu mbaya, anakuwa na hasira zilizopitikia. Akiwa na matatizo haya ya kisaikolojia, basi huyu lazima tumpelekee daktari apate kumtibia tatizo hilo, tunampa udhuru. Lakini mara nyingine sio tatizo la kisaikolojia, ni tatizo la kiimani tu, ni tatizo la kimaadili. Kwa hiyo huyu mtoto aonywe, kwa sababu asipoonywa kipindi hichi cha miaka 4 mpaka miaka 13, inafikia stage huyu mtoto mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa akiwa mtu mzima, anapohamaki pahala, anapokasirika pahala, anaweza akamshika mtu akavunja, anaweza akaua mtu. Na wengi waliofanya matukio ya kuua, utakuta historia yake, utasikia hata zamani ndo walikuwaga hivi hivi. Unakuta kampiga mtu bastora, amekuwa na hasira zilizopitiliza. Wazungu wanasema anger is rules, hasira ni hasara, na hata Uislamu unakubaliana na kwamba hasira ni hasara. Lakini pia kama ni mwanamke, hata akienda kwa mume wake ataachwa tu, sababu mume wake pengine kaongeza mke wa pili au kamuonesha jambo la wivu, basi utamkuta mwanamke huyu anapasua simu, anapasua TV, anapasua kila kitu, anavunja vyombo. Huyu mke huyu si ni wivu. Hizi ni katika tabia mbaya ambazo tabia mbaya si katika Uislamu. Kwa hiyo dadangu, wewe ambaye umevunja vunja vyombo vya mume wako japo ameenda kununua vipya, hausifii kwamba unapenda sana mapenzi ya hapana, una tabia mbaya, jirekebishe. Na hata wewe brother, kukuta tu message katika simu ya mkeo kuhamaki, umeipasua pasua simu, hilo sio suluhisho. Hizi zote ni tabia mbaya. Kwa hiyo iftah safhatan jadida, tufungue kurasa mpya, fungua ukurasa mpya kwa kuiaga tabia hii. Kwa hiyo watoto, kipindi hiki ni kipindi cha kuwaonya kwamba mtoto akionyesha kuhamaki, basi wewe uhamaki zaidi, ili aogope kidogo, atishike na tabia hii. Kitu cha pili ambacho ni hatari, kitu ambacho ni hatari pia, kusema uongo. Mtoto kusema uongo, tena anasema uongo kwa hisia, mpaka hata we mtu mzima unamwamini, mpaka analia kwa kuutetea ule uongo. Kwa kweli uongo ni tabia mbaya sana. Uongo ni tabia mbaya, ni tabia mbaya ambayo itakiwa mtoto akidanganya ajue kuzungumza uongo kwenye nyumba ni balaa kubwa, ni kosa kubwa. Mtoto usimtengenezee mazingira ya uongo. Hata bwana mmoja zamani Wakati wa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alimwambia mtoto wake, ngoja nitakuletea. Mtume akamwambia, utamletea? Ambia naam, nitamletea. Mtume ambia basi sawa, usije ukamwahidi mtoto uongo. Anakuja mgeni, unamwambia mtoto, mwambie baba hayupo. Mtoto anasoma ile mazingira. Mara nyingine wazazi tuna taalimu mbaya sana. Unakuta sometime mtoto amekosa, unataka kumwadhibu, unamuuliza niambie ukweli, kisha unampromise ukiniambia ukweli sikuchapi, ukinidanganya na kuchapa. Mara kwa sababu naye anataka kuokoka, anataka najau kuokoka. Sasa ile injaa unayompa wewe, unakuta anakuambia ukweli, anakuambia my daddy, I tell you the truth, 1 2 3, mimi nakuambia ukweli babangu, 1 2 3. Anakuambia ukweli tena unamchapa mara mbili zaidi. Huyu hawezi kujengeka. Mara nyingine huyu mtoto akihamaki jambo atakudanganya, so akikwambia ukweli hutoweza kumsamehe. Kwa hiyo itakiwa mtoto ajue ukweli, inna sidqa yunji, kama alivyosema Mtume, ukweli unaokoa, lakini pia vivyo hivyo ajue uongo unaangamiza. Wanasema ukimwona baba na mama wanapiga ngoma usiwalaumu watoto kucheza. Wazazi kukaa maisha ya uongo uongo, kudanganya mpaka watoto wanajua sisi ni waongo na wao watakuwa hivyo hivyo. Wanasema kuna ile tabia ya kuchonga chonga nywele, ile kiduku. Siku miongoni mwa siku, kuna ustadhi mmoja anamuona mtoto anaenda madrasa amechonga panki, amenyoa panki. Anamuonya yule mtoto, kwa nini kila ukinyoa unakuja na panki? Mtoto kila mara akienda darasani anakwenda na hali ile. Sasa ustadhi limemkera, akamwambia naomba nije kuonana na mzazi wako, kuongea na baba yako. Siku miongoni mwa siku ustadhi anaenda kumtizama baba wa mtoto, la haula wala quwwata. Akamkuta yule baba yeye kachonga panki kubwa zaidi kuliko ya mtoto. Ustadhi kaona hii shughuli na kaja kushtakia hilo, kwani ufikiri atalisema tena? Hakusema. Akamwambia ustadhi, nasikia ulikuwa unanitafuta bwana. Ambia naam, nilikuwa nataka tuje tusalimiane na mtoto anaendelea vizuri na mimi nikuage nirudi, asante sana. Hakusema, nitasema nini? Kumbe mtoto anachukua tabia hii kwa baba. Kwa hiyo pia vile vile kwa baba kusitoke uongo, kama alivyosema baba ana 80% za kumlea mtoto. Naona niendelee kujaribu kuhitimisha kipindi chetu hiki adhimu insha Allah, nikiwa namalizia maneno ya mwisho mwisho. Tabia ya kusema uongo, pia tatizo la wizi. Tatizo la wizi kwa mtoto pia nalo lionywe, kwa sababu watu wengi leo hawaishi mpaka waibe, lakini unakuta tabia hizi asilia yake zilikuwa udogoni. Kwa hiyo watoto waonywe, waambiwe nitakukata kidole kama unaiba, ukitaka kitu uombe utapewa, na usichukue kitu cha mtu bila ya ruhusa, hata kama ni kiatu mpaka uombe. Jambo jingine la nne, mtoto kutoa lugha ya kuumiza kwa mwingine. Hapa kidogo naomba mnisikilize. Jambo la kukemewa kwa mtoto anapozungumza, kutoa lugha ya kuumiza kwa wengine, kumwita mtu bonge, kumwita mtu mfupi, kumwita mtu mjakazi, kumkaripia mtu. Hii pia inasababishwa na malezi ya wazazi. Ewe mzazi, kama Mwenyezi Mungu amekubarikia umepata pesa mpaka umeweka mfanyakazi ndani, basi yule mfanyakazi mbele ya mwanao usimuite lugha za kudhalilisha. Kuna baadhi ya watu lifestyle ya maisha yao, style ya maisha yao hawaoni kama wanakaa sawa mpaka wamdhalilishe mwingine kwa kumkebehi. Sasa yule mfanyakazi, mzazi aliyokuwa bora mbele ya mtoto wako, unamweleza yule mtoto wako, huyu ni mamako mdogo, huyu ni ndugu yako. Usimuite wewe mfanyakazi. Hii ni lugha ya kuumiza mtoto, naye anamuita mtu mzima dada wa kazi njoo. Hii ni lugha ya kuumiza, hii ni lugha si ya heshima. Lakini si hivi pia mama anavyoishi na wale wafanyakazi, miongoni mwao anawakaripia, anamkaripia, wewe nimekuambia ulete hiki, ondoka bwana. Sasa mtoto naye anajua kumbe watu ili wamuelewe wamsikie lazima akaripiwe.
Kwa hiyo pia mtoto anasoma tabia hizi. Hata huyo mtoto mwenyewe unakuwa unamkaripia kila saa, niletee kitu fulani, akawa sicho, wewe makelele mengi, nimekwambia uletei, ondoka, nitakupiga, nitakupasua wewe, nitakupasua. Hasa kina mama hapo amekunja dira, wewe mtoto nitakuumiza, usianze kuniamsha pressure saa hizi, nitafungwa. Sasa huyu mtoto unakuta anakwenda mbio, anaanza kusoma akilini mwake kwamba ili umuongee mtu aelewe, basi lazima umkaripie. Ndio utakuta vitoto vidogo leo kikidai kitu kwa wadada wa kazi kinafoka, taka staki, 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 staki juisi yangu, anagaragara chini, yani vile anafoka, lakini ile silsila ameipata kwa mzazi ambaye mzazi huyu hana malezi yalokuwa sawa sawa. Mtoto wako sio wako peke yako, kama alivyokwisha kusema, hata jamii inamhitaji. Kwa hiyo tunakuomba utulelee mtoto alokuwa mwema. Haya ni malezi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza na wanawazuoni, na nihitimishe kwa kusema na kupendeni sana kwa ajili ya Allah. Zishikeni nasaha hizi pale ambapo ziko sawa, basi faminallah, na pale ambapo zina mapungufu basi ni madhaifu ya mimi kama binadamu, nipeni udhur. Na kupendeni sana kwa ajili ya Allah. Usisahau kuendelea kuitizama channel yetu hii ya Othman Michael Online TV, pamoja usisahau kusubscribe, pamoja na kukomenti, pamoja na kushare, pamoja na kutuombea dua, ili mara nyingine vitakaporushwa vipindi insha Allah upate kuviona kwa haraka. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.